Ajili ya barnamij al-iftar iliyoandaliwa na Stima Sacco katika mji wa Mombasa. Tuna furaha kubwa kwa barnamiji kama hii ambapo kwamba imeleta ushirikiano wa Kulliyat Sheikh Siraj na ndugu zetu, na watu wengi wamefurahika na wamepata kuelezwa mambo mengi kuhusu Stima Sacco, na inshallah tarajia kwamba barnamiji kama hii itakuwa si ya mwisho, itakuwa ni barnamiji ya kwanza na zitaendelea nyingi baada hapo. Hivi sasa tamkaribisha ndugu yetu ambaye kwamba ni branch manager wa Stima Sacco Mombasa, Mr. Nyange apate kuzungumza na wanahabari inshallah.
Asante sana Dr. Musa. Jina ni John Nyambu na mimi ni branch manager Stima Sacco Mombasa. Kwanza kabisa ni shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu Waislamu ambao wamejitokeza kwa wingi siku ya leo kwa ajili ya hii shughuli ya iftar. Sisi kama Stima Sacco tunajivunia na tunafurahia kwamba tumeweza kushirikiana na ndugu zetu hawa wakati huu wa muhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunapenda kusema kwamba tutazidi kushirikiana na wao kuanzia sasa na hata kuendelea. La muhimu ni kwamba Stima Sacco ni sharia compliant. Hivi ni kusema tunapeana bidhaa ambazo zinazingatia zile kanuni za ndugu zetu Waislamu ambao hazina riba. Jinsi ambavyo tulipokuwa katika kikao tulipoelezwa ni kwamba ni shughuli ambazo zimekubalika, na kwa ajili hiyo tunasema ni kwamba hizi bidhaa ambazo tunazipeana tunawakaribisha ndugu zetu Waislamu wote waje waungane na Stima Sacco ili waweze kunufaika na kujiendeleza kihali yao ya kiuchumi na kuendeleza hata biashara zao. Na kwa hiyo tunaomba safari hii ambayo tumeanza isiwe ni mwisho siku ya leo. Hiyo ni safari ambayo tunaanza kuanzia leo na hata kuendelea, na tuko tayari kutembelea mashirika yote, hasa kwanza kabisa tukianza na Sheikh Siraj College, tukiongozwa na Executive Director ambaye ni Dr. Musa. Tumeshirikiana kwa upana zaidi na tungependa pia kutembelea sehemu nyingi zingine ambazo kuna Waislamu na tuweze kuwaingiza katika Stima Sacco ili tuweze kuendeleza hii sharia compliant department ili tuweze kupata members wengi zaidi. Kwa hivyo asanteni sana na shukran, Mungu azidi kujalia. Asante.
Assalamu alaikum watukufu Waislamu, kwa majina naitwa Juma Ngao, mimi ndiye rais wa Baraza Kuu la Kitaifa la Ushauri la Waislamu Kenya, KEMNAC. Kwa kweli nimefurahi sana kualikwa kwenye hafla hii ya iftar hapa mjini Mombasa, Safaya, iliyoandaliwa na ndugu zetu Waislamu na Stima Sacco. Kwa kweli swala la mikopo ya riba limeumiza sana Waislamu na ambao sio Waislamu. Kwa hivyo natoa mwito kwamba shirika hili liweze kutembelea taasisi zote za kidini hapa Pwani na ambazo si za kidini, kwa sababu sote twakopa mikopo kwenye bank na tunaumizwa na riba, ukiwa Muislamu au Mkristo. Naamini kabisa wakati Waislamu na ambao sio Waislamu watakapojua faida ambazo zinapatikana katika Stima Sacco, basi naamini kabisa stakeholders wengi mtu wapate, ikiwa mimi nitakuwa wa kwanza kuingia inshallah. Nimefurahi sana, napongeza kamati andalizi, na isiwe iftari ya mwanzo hii. Mwakani pia mkipata muendeleze inshallah, na pia siku zilizobakia kama mna pesa nendeni kwengine, mwite Waislamu kama hivi, muelimishe. Hili ni somo muhimu sana, watu wengi hawalijui, wanakufa na riba, wanawacha familia zao zafatwa na mabanka, walipe madeni ya riba. Kumbe kuna utamu kama huwa Stima Sacco hapa, ambapo mambo ni shwari katika misingi ya Kiislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wa sallam anaipenda. Pongezini sana kwa hilo, na sisi kama KEMNAC tunawaunga mkono kikamilifu inshallah. Na akizuka mtu kuwatandika, njoni kwetu KEMNAC, tutadili nao perpendicularly inshallah. Salamu alaikum.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza lakh alfadhil Dr. Musa Shauri, mimi nakupatia pongezi. Nilipopata ujumbe huu kwamba tumealikwa na Stima Sacco, Sikudoubt kwamba kuna kheri ndani yake na siku hesitate. Leo nilikuwa na iftarat nyingi sana, lakini mukaddimatu nikasema lazima nije hapa kuja kuhudhuria kusikia exactly ni nini swala la Stima Sacco. Siku zote tukiambiwa mambo ya Stima Sacco tunajua ni wale watu wanaofanya katika Kenya Power tu peke yake, lakini leo nimepata tanabuhi kwamba hapana, kuna Islamic window katika Stima Sacco kama hii, na mimi kama waziri, kama nasaha ambayo kwamba imetolewa na Juma Ngao, anzeni kutembelea institution, watu waanze kuwafahamu hasa ni nyinyi akina nani. Huu ufunguzi wa leo tu baada ya iftar kama hii naona na media zetu hizi hasa za Kiislamu tutaanza kuelewa sisi wengi, na hizi sura mnazoziona kwamba hapa kuna kitu sisi Waislamu pia tunaweza kujiunga na tunaweza kujiandikisha. Mimi ninawaomba, mimi kama waziri, baada ya Ramadhani njooni kwangu muanze na mimi, munieleze ni nini hasa, tujaze fomu na sisi tuanze polepole kuweka pesa zetu katika Stima Sacco kama hii. Lakini nawapa pongezi Alakh Musa na mkurugenzi wetu huyu namuona, ambaye kwamba jina leo tumesema anaitwa nani?
Omar.
Aitwa Omar leo, na wakurugenzi wengine. Nimekuwa iftari mzuri. Uzuri wake ni kwamba sasa tumeanza kuielewa Stima Sacco ni nini. Jazakumullahu khairan, na Mwenyezi Mungu awabarikie katika mali zenu shekhe, na kutuweka hapa na makumi ya mwisho haya, Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika kazi zenu. Jazakumullahu khairan shekhe.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa amma ba'd. Maxaan joognaa hool Safari la dhaho halkan. Maxaan imaanay barnaamij iftaar oo Stima Sacco. Stima Sacco weligay ma maqlin aniga, dad badan ma garanayaan. Marka Stima Sacco waa barnaamij oo ku saabsan qofkii raba horumar oo macnaha ii sheega maaliyad ahaan mase lacag riba ma leh. Qofkii imaan karo inuu imaado oo meeshood imaado oo arko inuu account ka furto aad u fiicnaan lahayd. Marka Stima Sacco waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo riba la'aan ah. Marka qofkii la arka codkan dhegeysanayo inay imaadaan ay arkaan Stima Sacco la fadhiistaan xafiiskooda aad iyo aad u fiican yihiin. Kiswahili. Ya pili, mimi kama teacher, mimi kama chairman ya Mombasa Tahfidh Teachers and Welfare, tuko na madarasa zaidi ya 40. Hii Stima Sacco ni mara ya kwanza sisi tunasikia. Hatukuwa tunasikia. Kuna wakati miezi kama 3 4 Sheikh Musa daktari anieleza kuwa kuna kitu inaitwa Stima Sacco. Lakini tukasema kuwa tutawatembelea na leo ndio wakati munasib ambaye kwamba tumekuja pamoja na tumewajua na tutakuja pamoja na hao walimu inshallah tuwatembelee tusikie kutoka kwenu, kwa sababu tunakuwa tunatafuta sehemu ambayo kama hakuna riba. Kila mtu ako na account, lakini account zetu iko sehemu ambayo kwamba ziko na riba. Lakini hivi sasa kupata kama Stima Sacco, tutakuja pamoja na walimu na sisi pia tujadilete vile waziri amesema, na tuko pamoja inshallah. Baada Ramadhan tutaonana inshallah. Asante wa jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.